Glory to Jesus. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. We bless your holy name, King of glory. Nobody else but you. Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Let's begin to pray. Let's begin to pray. Everybody, let's begin to pray. In the name of Jesus. Glory to your name, Master. Glory to your name, Jesus. Nobody else but you. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. Be glorified in this place, O God. Katika jina la Yesu Kristo. Be glorified in this place, mighty God. In the name of Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you for who you are, mighty God. We thank you for who you are, King of glory. We thank you for who you are, King of glory. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Be glorified in this place today in the name of Jesus. Be glorified in this place today in the mighty name of Jesus. Lord, nobody else but you, King of glory. Nobody else but you, King of glory. We have come to this place. We sanctify this room by the blood of Jesus. We sanctify this room with the blood of Jesus. We sanctify this room with the blood of Jesus. We sanctify this room with the blood of Jesus. We sanctify this room with the blood of Jesus. Sanctify this room, O God. May your presence fill this place in the name of Jesus. Take over this place, O God. Take over this room, Lord. Take over, take over, take over. Take over in the name of Jesus. Take over, take over, take over in the name of Jesus. Take over. Katika jina la Yesu. Take over, take over. Fill this place with your presence. We welcome you in this room, oh God. We need you in this new place, Lord. We need you in this room in the name of Jesus. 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 Oh, sanctify this room. Sanctify this room. Sanctify every piece of the furniture. Sanctify every piece of furniture in this room. In the name of Jesus. Take over, take over, take over, take over.
Minister to us today, Lord God, in the name of Jesus. We need you, we need you, we need you, Almighty God. We need you, we need you today in the name of Jesus. Be glorified in this place, mighty God. Be glorified in this place, mighty God. In the name of Jesus. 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 Katika jina la Yesu. Oh, we need you today. In the name of Jesus. We have come to this place, Lord God, to worship you, to glorify you, to magnify your name. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised, mighty God. You are worthy to be praised, mighty God. You are worthy to be praised, mighty God. Nobody else but you. Nobody else but you. We thank you. We thank you for who you are. We thank you for being our God. You are the one and only God. Strong and mighty God. Strong and mighty God. And nobody else but you. You are the beginning and the end. You are the finisher of everything. You are the starter of the finisher. You are the beginning and the end. You are the beginning and the end. You are the light of the world. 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 In the name of Jesus, you are the light of the world, oh God. In the name of Jesus, take over, take over, take over, take over, take over. Take over this place in the name of Jesus. We need you, we need you, we need you, we need you, we need you. We need you, we need you, we need you, we need you. We need you, we need you, we need you. We need you, mighty God. In the name of Jesus, we need you in this place today. We need you, mighty God. Nobody else but you, King of glory. Oh, we worship you, we worship you, we worship you, oh God, in the name of Jesus. It is of the Lord's mercies we are not consumed. It is of the Lord's mercies we are not consumed. It is of the Lord's mercies we are not consumed. It is of the Lord's mercies we are not consumed. Because your compassion fails not. Because your compassion fails not. They are new every morning. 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 Your compassion and your mercies, they are new every morning. It is of the Lord's mercies we are not consumed, because your compassion fails not. They are new every morning. Great is thy faithfulness, Lord. Great is thy faithfulness, Lord God. Oh, we need you today. We need you today. We need you today. We need you today, mighty God. Take over in the name of Jesus. Take over in the name of Jesus. Take over in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh God, nobody else but you. We thank you for who you are. We thank you for who you are. In this place we've come, Lord God, with the atmosphere of expectancy. We have come to this place with the atmosphere of expectancy. We are expecting from you, Lord God. You will move in this place today. You're going to bless us today. You're going to be magnified in this room today. You're going to change somebody today. You're going to be the God we praise today. You're going to touch somebody today. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. We worship you, Lord God. We worship you in this place. We magnify you in this place. We honor you in this place. Nobody else but you. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. We worship you, Lord God. We worship you, Lord God.
Tunakupenda Mungu mwema, tunakupenda Mungu mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, hajawahi Mungu kama wewe, hata kuwepo Mungu kama wewe. Nobody else but you. Nobody else but you. Lord, we have come to this place to seek your face. We are hungry of you. We are in need of you. We are in need of you, mighty God. Kodamandala bosikatela na mama mande. Zila la baba banana bonde bezekitaya manda. We worship you, we worship you, we worship you, we worship you. We worship you, we worship you, we worship you in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, katika jina, take over this place, Lord God. We are praying, Lord God, for this church now. We are praying for AMBC. We are praying for every member. Katika jina la Yesu Kristo. We are praying for even those who follow us on Facebook. We are praying for even those remote members. Lord God, today, unto your holy hands, we commit every member, Lord God, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mlinzi wa maisha yetu. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, be glorified in this place. In the name of Jesus, oh, nobody else but you, nobody else but you. Kwa jina la Yesu Kristo, oh Lord God, move in this place. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Okatila mama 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 ndelele boho, jila la baba bandada baha, makebola la bandada baha, ila la na mama mama mando, jikaya mandelele baha, yiro zebela baba mama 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 mando, kalabandele beya, zidi biamando rabakuza baya, ina mama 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 malabe, zeke tunda la mandelele baha, mando roboya baba labaha, ila mama mama mama. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Lord God, forget not your benefits, Lord God. You are the God who gives all thine iniquity, who heals all thy disease. You are the God who forgives all of our iniquities, and you are the God who heals our disease. Oh, we thank you, Lord God. You are the God who forgives all of our sins, and you are the God who heals all of our disease. Oh, you are the God and God alone. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, who you are the God who redeems. You are the God who redeems us, oh God. You redeem our lives from destruction. You are the God who redeems our life from destruction. You are the God who redeems our life from his destruction. You are the God who redeems our life from destruction. Oh, you are the God who crowns us, Lord God, with your loving kindness. You are the God who crowns us with the loving kindness and tender mercies. You are the God who crowns us with loving kindness and tender mercies. Nobody else but God. Nobody else but you, Lord God. Oh, you are the God who satisfies our mouth with good things. You are the God who satisfies our mouth with good things. Oh, nobody else, Lord. Nobody else, Lord. Nobody else, Lord. We bless you, we bless you. We bless you, we bless you. Katika jina la Yesu Kristo. We need you today, Lord God. Fill this place with your presence and power. Fill this place with your presence and power. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Mfalme kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji Mungu Mtakatifu kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji Mungu Mkuu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Everybody stand, everybody stand, everybody stand. Let's continue to pray. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. In the name of Jesus, come on, pray, come on, pray, come on, pray. Kala baba mama dalabo. Ilana mama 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 la mande de debe. Jila baba la manda la ba.
Elder Gladys, come. Elder Gladys, come.
Nakuhitaji la mamantorebe sokora bashaya ikanananderebe shandaria bokorabasia.
Come on, pray. Come on, pray. Labandelelebe, zikatalaba.
My Lord, my Savior. Rebo sekena yantoreboza.
Hallelujah.
Elamandelebe sokora bashaya. Mantorobo korabayando rebashaya.
My God, my King, Holy Spirit, tunakukaribisha mahali hapa, take over.
Elamandelebe sokora basia yanto.
Holy Spirit, the living God, take over ibada ya leo.
Lemantore bayande rebasha. Elalamantore bashanda inamakunda rabaya.
Oh, tunakabidhi watumishi wako Pastor Donis na Nunu, tunawafunika kwa damu ya Yesu from the top down to their feet, my God, my King.
Elamandorebe soko ya mama. Katika jina la Yesu, yes Lord. Elamandoria mokora bashandarinama.
Asubuhi ya leo watumie Baba for your glory, for your kingdom, for your name's sake.
Elama makunda rabayaba. Elama sora bashekena yantoria bo.
Put a word in their mouth, put a word in their heart, forever word.
Ikona masai. Mantorobo korabasa.
Season word, the word that you want them to speak to us, my God, my King.
Inamanderebe koramasika yanama. Inanantoreba yanderebe koraba yandoria bo.
King of glory, Masia Yesu, mwana wa Mungu.
Lekuna masekera bashaya nama.
We surrender all to you, Rekosa ya Moreko.
Enanantorebe korama mandorebe sokayanama.
Jaa mahali hapa Roho wa Mungu, tuguse, tubadilishe.
Inanandorebe shata inamandore bayaba.
Restore back the first love kama ulivyosema kwenye kitabu chako cha Revelation.
Elamanterebe sokora bashandariabo.
The first love, restore back Rebosa Kaleko ya Makayama.
Katika jina la Yesu alalamantoriabo kona masia.
To be excited about you.
Ilamandelebo kona masai.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tutembelee Baba, utuguse asubuhi ya leo.
Rebo shete na yando. Ilamandele bayaba. Raboko na masai.
Tulivyokuja nyumbani mwako tusiondoke the same.
Makuta rabayaba. Elamandere basai.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto rekolebekaimoko.
Mandorobo korabaya. Rebo shekena yanama.
Oria mokosie mekeimo, oria mokolibekaimaka.
Inamantora bayaba. Lekana mandore bayaba.
Ika ya mokosie mekei remokolemeima, oria mokosie meimo.
Inanandore soko yanama. Kayana mantoria moza kayanama. Lemandoria mokoza yanamante.
Iramakosike mekei makori makosie meima.
Lekuna maseke rabashandariabo. Elalamandorebe koramasika yanama.
Erio siakayemele yere kolemero siamakoriama.
Lemakunda rabasaya namantore bayaba. Elamandelebe sokorabashaya.
Fresh touch from you, fresh anointing from you.
Lekuna masika yanamantoria boshanda.
Yakara mokosie mekei moria mokosie meima.
Katika jina la Yesu anayanto.
Oria mokosie mekei mokore koye.
Ilamandelebe sorabashandariabo.
Eria mokosie mekei moria mokosie meka.
Korabaseke yanama. Ikana mandere bayaba. Lekuta rabasika yanama.
Kaya lele sia haramo.
Inamanterebe korabaseka yanamantoria bo. Katika jina la Lamaseke rabashandariabo koyanama.
Fungua macho yetu ya kiroho Baba, katika jina la Yesu.
Elabasina yantorebe sokorabashata.
Ondoa giza kwenye macho yetu ya kiroho, ondoa giza kwenye masikio yetu ya kiroho, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Erabamantoria bokoramasika yanamandore bashanda. Katika jina la Yesu tusaidie tena Mfalme, utuatamie tena asubuhi ya leo.
We surrender all to you. We yield to you, my God, my King.
Oh my Lord, my Savior, rabasika yanamandore sokorabashaya.
Revive us again. Revive our Matiara.
Transform us, elamandore bashanda.
Yes,
Restore us, ikana yanamantere bayaba. Heal us, arabasokore bashaya namantoria bokorabasaya.
Ika yamakorebekema, yaria makosie mekema kariama, ika yamasie mekema kore kosaya, orese yekeye makosi meimo, osaya remokoyeme.
Rejuvenate us, alama sekera bashandore abosa. Breathe on us, alama sekera bashandore bayana makunda rabaya. Inanantorebe sorabashaya.
Gusa watoto wetu Baba, unapotuhudumia na wao waguse, uwajaze kwa Roho wako with the evidence beginning of the language, katika jina la Yesu.
Inamandorebe sokayanama. Ikanamanterebe sobayanama. Remokuna maseke lamandore bayaba. Elalamantore bashanda diabokora bashaya.
Kwa damu ya Yesu na kwa moto, weka desire ya vitu vyako ndani yao, weka desire ya vitu vyako Mungu mwema, desire ya kuomba, kukupenda wewe, kukuweka wewe kwanza, kusoma neno lako na kufanya kazi yako.
Eria boza yanamandore bakora masia. Era mamantoria boza yanamandere bekuna mamasina yantore bashaya. Ikana yanamandelebe sulalantoria boshaya.
Weka desire ndani ya mioyo yao, ondoa desire ya kuipenda dunia na vitu vyake ndani ya watoto wote.
Mandorobo koramasika yanamantore bashanda.
Oh, sekeremoko seyekoro sayare Isaya.
Inayataria bokora bashaya namandoria bokona masia. Elamantelele mondele basita yanama.
Oh my God, my King, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
My Jesus, my Savior. Herabasi.
Amen.
Amen. Asante Mwokozi. Yes, Lord. Yes, Jesus. Rabasia. Ona yana mantore bayana namasila landoria boshaya.
Let's tuendelee kuomba. Let's continue to pray. Benson, Benson, come. Benson.
Makuna masela landoria boze kayanama.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Ora mamantere basia. Ndani yako kuna kuponywa baba yangu.
Oh, we thank you, Father. We thank you, Holy Spirit.
Ndani yako kuna kuwa restored again.
We welcome you in this place.
Ndani yako kuna kuhuishwa tena.
Father, just like the day of Pentecost, oh Father, we gather here today, O King of Glory, and we pray, Father, let your presence be felt.
Ndani yako kuna kusaidiwa tena rabasina yanama. Yenamantorebesika yanamandori yaboshata yanamando.
Let your Holy Spirit be poured in this place.
Ndani yako kuna kusaidiwa.
Let your Holy Spirit be poured, O King of Glory.
Ndani yako kuna kupumzika baba yangu rabasia.
We welcome your glory. We welcome your presence.
Inamantorebosi yanamaya kuna masina yanto.
We welcome your presence in the mighty name of Jesus.
Ilalamanderebe kurabashanda inamantori yabosaya.
Father, we take authority. We take authority. We take authority over this area, God.
Ndani yako kuna uwezesho tena rabasia.
We welcome your angels, O King of Glory.
Enamandori korabasita yanama.
Oh, your angels of battle. Your angels of battle.
Erabasola yandere bashanda riabo.
We take authority over this area. We welcome.
Name of Jesus. Rasota limando, wokota libante sementia. Visit us, O God. Minister to each one of us, O Lord, in the mighty name of Jesus. Oh, let your power be felt. Let your power be felt. Let the power of the Holy Spirit, let the power of the Holy Spirit be felt, O King of Glory. Father, we have been fasting, O God, waiting for you, O King of Glory. Let your majesty, let your majesty manifest. Let your majesty manifest. We welcome you, King Jesus. We welcome you, King Jesus. Rasoko makande, silabosa barati antotora, rekula miate temete, elebetuta semetwa, rabashote kelemete, letula miatosa mandala, rabandelebende, rabandelebende, rikande mandolobosa, rebele kuta itana, rabasute itene, rekuta isha, rabashotokonta, reno tututia. Rakata, Roboshate, Roboshate, Tatunde Ketinta, Ropadito Pasata, Lasso Tokushke, Lasso Tokushke, Mashute Petita Mita, Rebe Pepenita, Rebe Pepenita, Satula Kitanto, Ariaka Totati, Reketu Kata, Reketu Kata, Iadosa Biantete, Emekula Katola, Zapayako Tete, Riba Tototo. We welcome you, Holy Spirit. Oh yes, we welcome your presence. We welcome your presence. We welcome your presence. Take over, Lord Jehovah. Take over. Take over of this gathering right now. Take over, O King of Glory. Raso tembre nitankaya. Retupa tando tunda ita. Endibeliki yambalu seke dembe. Dembe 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 belusa ita ita. Radembe nikandula basaya. Arabasotete. Rimbe ketuta itamaya. Yebetu setura. Labuske benente. Kania basante. Aliyabashoto. Ayabato. Zemetu kutanta. Zemenu kutanta. Raboshkate. Raboshkate. Iadosuta imataya. Rebete kuta. Rakokomashe. Rukapiketusa. Ratoma mata. Aimakume meketo. Zikazaloza lia zula lisa. Zelemekelebusa. Zabarabadutete. Rebedegutata. Rando matite metuta lutata. Rakupe itemese. Matika tupara. Oh God of mercy, God of mercy, God of mercy, God of mercy. From your mercy seat, oh God, from your mercy seat, oh God, look upon your children, look upon your children, and touch each one of us, oh God. We have come expecting for a miracle. We have come expecting for a miracle, oh God. Lord, you know our hearts. Lord, you know the hearts of each one of us here, God. Touch each one. Touch everyone, oh God. Touch everyone, oh God. In the mighty name of Jesus, we welcome your presence. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. I thank you for the angel of healing. I thank you for deliverance. I thank you because you are setting everybody free. Those who have been in bondage, you are setting them free. Rasontamanda, you are setting them free. Free in the mighty name of Jesus. Be loosed right now. Be loosed right now. Be loosed right now. Be loosed right now. Roboskande, Endimatula Masante, Elebekuta Saba, Lebelebekuta Sa, Raboskada, Indemelenia Tututa, Latotolute Itabara, Roboska, Roboska, Zalemelikando, Uyemeimba Ramandi Aboska, Rapasute, Uyabakato, Yabakato Shontora, Rabakote Ketente, Rida Dodontu Sikianto, Shakatakatita, Shakatakatita.
We worship you, mighty God.
All those chains are cut, those chains are broken, those chains are broken. Raboshkata, Lemedutantaba, Rakoshkata, Rebebebia Dudutantanta, Radomanita, Ikanua Inana, Ekulute Iti Tutanara, Lasute Bereria, Rakukeke, Rupi Papaya, Rupi Papaya, Masute Melita, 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 Ikabatute, Elute Tetuta, Tatute, Tetute, Etuta Katalia, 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 Katalia Ula basekete rebebebe tutututa lasute lebebenia tutu rikitu ruka ariabasoto alasute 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 iliababasute. Yetekebetuta Zalia lolosite Etutiliakato Rikashoto Aliba boko babakate Ebebebebitititi Oiba babatuta Alebelebetita Zatute dererita Roboku babamatie Ribia pakute Joropia katura Rabashute Evipa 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 Pipa kalobosa Rebonta Oh lasute Aliaboske. Oh Lord, we thank you. We bless you. Oh, la site. Manda salaboko. Edia masuteba.
Yesu nisaidie la masia.
Halesutakaya. Oh, thank you, Thank you, Father.
Ela mandoria bokoza ya Mantorobo korabas.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Have your way.
Yeah, Jesus, Madorabasina.
Have your way, Jehovah. Set them free. Set them free.
Nananandoria boshaya namando.
Set them free. Set them free right now.
Emakura masina.
In the mighty name of Jesus.
Rabas.
Oh, yes. Set them free. Oh, Aliatuta. Break those bondages. Break those chains. Break those chains. In the mighty name of Jesus. The chains are broken. The chains are broken. The chains are broken. Oh, deliverance right now. Deliverance right now. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Asia nando no nunda. Aliamande misinga na munda. Alipo tula mataya. Oroboshate. Elebe, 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 elebe. Ila maluka labaya. Aliba la musa imande. Lusa talaboko. Kaya batana.
My Jesus, my Savior.
Rebekeso. Zina yadusha. Zane italasu. Sota isandota. Halima kakulabante. Rebekusa. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Oh my Jesus, my Savior. Inamasoya namasia. Ikaya namatura bayandere basaya namandoria bosha nama.
Hallelujah.
Telalani amosa ya namasina ya korabasha.
Yes, Lord. Touch us today.
Ikura labasura ya namasia.
Touch your people today.
Mosha ya nama. Ina ya namasia.
Touch us today, Lord.
Ibarandoria bosha.
Minister to us today. Do it for your glory, Lord. We thank you. We give you the glory. We give you the praise and honor.
Yes, Lord.
In Jesus' name.
Yes, Lord.
And everybody say amen.
Asante.
Let's clap our hands for the Lord.
Amen. Hallelujah.
Glory to Jesus. Hallelujah. You may be seated. Unaweza kukaa. You may be seated in the presence of the Lord. You may be seated in the presence of God.
Unaweza kukaa sasa katika uwepo wa Bwana. Hallelujah.
We're going to continue to pray.
Tutaendelea kuomba.
I want us to pray for this specific prayer item.
Ninataka twende kuomba kwa ajili ya kitu hichi muhimu sana.
I want everybody in this room
Nataka kila mmoja wetu ndani ya hiki chumba
to pray for yourself.
ujiombee mwenyewe.
Now I need every mind looking at me and every eye looking at me.
Nataka kila jicho linitizame mimi na akili zenu zote zipelekwe kwangu.
What I'm about to say,
Kitu ninachokwenda kusema sasa.
you need. Thank you. Just a few announcements. We need somebody to... Did that door open? So I'm going to ask, Nubbins, you're going to be there so that we can have people to come. Yeah, that's good.
Hallelujah.
We'll be using that door. Amen.
Amen.
I need your attention now.
Sasa nataka mnisikilize kwa makini sana.
What I'm about to share with you,
Kitu ambacho ninakwenda kuwaambia
is so, so important to everybody.
ni kitu cha muhimu sana kwa kila mmoja wetu.
So you need to pray for this.
Kwa hiyo mnahitaji kuliombea hili swala.
Everybody in this room,
Kila mmoja wenu katika chumba hiki,
what I'm about to share
ninachokwenda kuwashirikisha,
is the number one danger that if you don't catch it, it will destroy you.
kitu ninachokwenda kuwashirikisha ni hatari sana kiasi kwamba usipokikamata kitakuteketeza.
I have turned 55 years old now.
Nimetimiza miaka 55 sasa.
I continue to learn.
Ninaendelea kujifunza.
I continue to learn so many things.
Ninaendelea kujifunza vitu vingi sana.
And this that I'm sharing with you now is one of them.
Na hiki ambacho nitawashirikisha sasa ni kimojawapo.
You can ignore it today.
Unaweza ukakipuuzia leo
You can allow noises to make you feel good.
na unaweza ukaruhusu makelele kelele fulani ya kufanya ujisikie vizuri.
There are those noises of praises that make you feel good.
Kuna zile kelele kelele fulani za kusifiwa au za sifa zinakufanya ujisikie vizuri.
There are those noises of being told what you desire to hear, what your flesh desires to hear.
Kuna pia zile kelele ambazo mwili wako unataka sana kuzisikia.
Those noises will not help you.
Zile kelele hazitakusaidia.
Donovan, when you hear any noise, you stand up and then you help, because the first time people will try to use this door. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
There are things in life,
Kuna vitu fulani katika maisha yetu
if you don't define them or you are able to recognize them early,
kama hutavitambua na kuvigundua mapema
they will destroy you.
vitaishia kukuteketeza.
And this is what I want us to pray for. I want you to pray for yourself concerning this.
Na hiki sasa ndo ninachotaka tukiombee. Nataka ujiombee wewe mwenyewe nafsi yako kuhusu hili jambo sasa.
In any battlefield,
Katika uwanja wowote wa vita,
picking up signals of your enemy and the weapons they're using is so critical. You know that, right?
kukamata mionzi fulani ya maadui zako na vile vifaa au vifaa ambavyo watatumia kukuteketeza ni muhimu sana.
Silaha.
Silaha, yes, that's it.
You will never conquer no battle if you're unable to pick up the signals of your enemies and the kind of weapons the enemy is using.
Hautakuja kuweza kushinda vita vyovyote kama hutazikamata na kuzigundua ile mionzi fulani ambayo maadui zako wanatumia na silaha ambazo wanatumia kukuteketeza.
I'm going somewhere, and I pray that your mind is here.
Ninakupeleka sehemu fulani na ni maombi yangu kwamba akili zako zote zimetulia hapa.
I was watching how Ukraine, I have been watching how Ukraine and Russia have been fighting.
Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana jinsi ambavyo Warusi na wa Ukraine wanapigana.
Now, you know, and I know that Russia is a great nation,
Sasa mimi najua na wewe unajua kwamba Urusi ni taifa kubwa sana,
a strong nation
taifa lenye nguvu sana
with a great army.
na lenye jeshi kubwa sana.
Just a few days ago,
Siku chache zilizopita
Ukraine was able to deploy drones
watu wa Ukraine waliweza kurusha drones.
that went and destroyed their war airplanes.
Watu wa Ukraine, taifa la Ukraine liliweza kwenda kurusha drones ambazo zilienda zikateketeza ndege za vita za Warusi.
A couple of planes were destroyed.
Ndege chache za Warusi ziliteketezwa.
The drone went exactly where the airplane were parking.
Sasa ile drone au kile kifaa cha anga kilienda pale penyewe kabisa ambako zile ndege za vita zilikuwa zimekaa.
The question is, how did this drone penetrate and pass all the radar?
Sasa swali ni kwamba hizi drones au hivyo vifaa vya anga viliwezaje kupenya na kuweza kupita rada zote za jeshi la Warusi?
You understand what I'm saying?
Mnanielewa jamani?
A simple answer to that question is technology.
Sasa jibu rahisi kabisa ni teknolojia.
Now, some of you are falling asleep here, and I can't say anything. I'm just surprised you're falling asleep.
Sasa
Very surprised.
wengine wenu hapa mnaanza kusinzia, na mimi ninashangaa sana kwa nini mnaanza kusinzia.
Sunday service is a class day. You go to learn things you need for life.
Ibada ya Jumapili ni kama darasa, unakwenda kujifunza vitu unavyohitaji katika maisha yako.
If you don't respect your Sunday, you're going to come here very tired.
Kama huiheshimu Jumapili yako, utakuwa unakuja kila siku hapa umechoka.
Do I know anybody who goes to work asleep, feeling asleep and will stay at work like feeling asleep? Anybody in this room?
Sasa kuna mmoja wenu yoyote hapa ambaye anakwenda kazini anasinzia, alafu bado anaendelea kubaki kazini anasinzia sinzia?
Why?
Kwa nini hamfanyi hivyo?
Give an answer.
Nipeni jibu.
You're going to get fired, right?
Tafukuzwa kazi, si ndio?
And because you love that job so much,
Sasa kwa sababu unaipenda hiyo kazi,
I don't know anybody in this room who will go to bed very late knowing that the next morning they're going to work.
sijui ni nani kati yenu ambaye ataenda kulala amechelewa sana wakati anajua asubuhi yake inabidi amke aende kazini.
And some of you, and I'm talking like your pastor, so you're going to have to listen to me. Amen?
Sasa ninaongea kama mchungaji wenu, kwa hiyo lazima mnisikilize.
Some of you are so disciplined to go to bed at a certain time that even your phone, you turn off your phone.
Na wengine wenu mmekuwa mko makini sana kulala muda fulani kiasi kwamba mnazima na simu zenu ukifika huo muda.
It will take a very serious emergency for you to be able to skip your time to go to bed.
Itachukua emergency kubwa sana ili wewe uweze kubadilisha ule muda wako wa kwenda kulala.
But when it comes to coming to church,
Lakini ikifika tu kuhusu kuja kanisani,
you know how much you value this church.
wewe ndio unajua ni kiasi gani unathamini hili kanisa.
One thing I know is going to backfire on you.
Kitu kimoja ninajua itakurudia wewe mwenyewe.
Let me finish my point here.
Ngoja nimalizie sasa ninachokiongelea hapa.
So, if the drones were able to pass undetected all the radar of Russia,
Sasa kama hivi vifaa vya anga, hizi drones ziliweza kujificha kabisa na hazikuonekana kwenye rada za jeshi la Warusi,
and they were able to go to the target, and destroy the target.
na imeweza kwenda kabisa pale penyewe palipokuwa panatakiwa panahusika, na ikateketeza kile kinachotakiwa kuteketezwa.
Believe me, the devil knows the target in you.
Nataka sasa uniamini kwamba shetani na yeye anajua kabisa ni kitu gani atateketeza kwako,
It's not one target, it's not two targets, it's a lot of targets.
na sio kimoja au viwili, ni vingi sana.
The devil has spiritual drones.
Shetani na yeye ana hivi vifaa vya anga vya kiroho sasa.
Not two or three things can detect them, but one, who is the Holy Spirit.
Sio vitu viwili au vitatu vinaweza kukamata mionzi ya hii, lakini ni kimoja tu, Roho Mtakatifu.
The question is, how much of the Holy Ghost do you have?
Sasa swali ni kwamba ni kiasi gani cha Roho Mtakatifu unacho ndani yako?
You can be very quick to tell me, oh, I have the Holy Ghost. But you know where the Holy Ghost stays.
Sasa unaweza ukawa mwepesi sana kuniambia mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu, lakini we unajua Roho Mtakatifu anakaa wapi?
You know the environment that makes the devil very nervous, the environment that makes the Holy Spirit nervous to stay in.
Na unajua kabisa ni mazingira gani yanamfanya Roho Mtakatifu awe mwangalifu kukaa pale.
You can claim as much as you want to claim.
Unaweza ukajibusti na kujishauri we mwenyewe.
But remember, the Holy Spirit is so holy.
Lakini kumbuka Roho Mtakatifu ni mtakatifu.
So there are targets in your life the devil has seen.
Kwa hiyo kuna maeneo fulani ambayo shetani ameona,
Those targets, the devil knows they're so important for your victory and the destiny of your life.
na hivyo vitu fulani ambavyo shetani ameona, anajua kabisa kwamba ni vya muhimu sana katika maisha yako.
And if he destroys them, you are going to be nothing.
Na shetani anajua akiviteketeza akavimaliza, wewe hutakuwa chochote.
Number one,
Kitu cha kwanza kabisa
your health.
ni afya yako.
You cannot fulfill the will of God if your health is bad.
Huwezi kutekeleza mapenzi ya Mungu kama afya yako haiko vizuri.
Am I right about it?
Yes sir.
Ninasema sawa sawa, eh?
Ndio.
Huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu kama afya yako ni mbaya.
You cannot fulfill the will of God for your life if your health is not good.
Eneo la pili ni maisha yako ya kiroho.
The second area is your spiritual life.
Ndani ya maisha ya kiroho kuna vitu mbalimbali.
In your spiritual life, there are different things.
Hivyo vitu mbalimbali, kila kimoja kina umuhimu wake.
Now, those different things, each and every one of them has its own importance.
Ninatumia vitu lakini namaanisha maeneo.
I'm using the word things, but I'm talking about areas.
Moja ya maeneo ya maisha yako
And one of the area of your life
ni kuomba.
is prayer.
Eneo jingine
Another area
ni ushuhuda wako.
is your testimony.
Hivi mnanisikiliza kweli?
Are you listening to me, people of God? Yes, Papa.
Shetani anaweza akakutumia drone ya kiroho kama shambulizi kwenye eneo fulani la maisha yako.
The devil may send a spiritual drone as an attack in a certain area of your life.
Drone zingine za shetani inaweza kasafiri miaka 10.
Other devilish drones or drones of the devil might travel for almost 10 years. It might take 10 years.
Tena hizo ni aina za mapepo. Usichukue muda mrefu sana kuwaza kuhusu troll. Ni aina za mapepo. Kanaweza kakaja kakawa tu kanatembea tembea, kana kuchunguza, kanaondoka, kanarudi tena siku nyingine, kana kuchunguza chunguza, kanaondoka, kanarudi, kana kuchunguza mpaka kajihakikishie kwamba kameshapata information zote.
Now, these are the types of demons, so don't overthink about when I say drones. These are demons. There might be little demons that they come around and they investigate you and they watch you, then they go away, then they come back around again and they continue to watch you until they get all the information they need to finish you.
Mmenielewa mpaka hapo?
Yes, sir.
Now, I'm not a preacher today.
Sasa, mimi sio mhubiri wa leo,
Ila nataka tuombe hili eneo.
but I want us to pray on over this area.
Na sio unaomba leo alafu unasahau.
And don't pray today and then you forget.
Nina watoto wanne
I have 4 children
wa kutoka kwenye tumbo langu, kwenye kizazi changu.
from my loins.
Alafu nina watoto wa kiroho wengi.
And I have other spiritual children, a lot of spiritual children.
Nimeona mengi
Oh, I have seen a lot.
na ninaona mengi.
And I continue to see a lot.
Mungu atusaidie sana.
May God, our Lord, help us.
Kitabu cha Matthew chapter 2 verse 1 to 8 to 16
The book of Matthew, chapter 2, verse 1 to 16.
is a very, very familiar story.
Ni hadithi moja ambayo tunaifahamu vizuri sana.
Hebu tuisome kifupi alafu tukianza kusoma utaanza kukumbuka.
So let's read it a little bit, and then once we start reading it, you will remember the story.
Mathayo sura ya 10, hiyo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
The book of Matthew, chapter 2, starting from verse 1.
If you are there, say amen.
Kama umeshafika pale, sema amen.
Nimesikia amen nyingi.
Amen, amen.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
We're going to read in the name of Jesus.
I encourage you, if you come to church, you don't have a Bible of any kind, I feel very sorry for you.
Nataka niwasihi sana na kuwatia moyo kwamba unapokuja kanisani uwe na Biblia. Najisikia na kuonea huruma sana unapokuja kanisani bila Biblia yako.
Now, so let's read.
Sasa twende tukasome neno la Bwana.
I'm going to read in English just a few verses where I'm going to stop. That's where you're going to read and stop.
Okay.
From verse number 1.
Okay. Yes, sir.
Now, when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem. Verse number 2. Saying, where is he that is born King of the Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him. Verse number 3. When Herod the king had heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and the scribes of the people together, he demanded of them where Christ should be born. And they said unto him, in Bethlehem of Judea. For thus it is written by the prophets. Verse number 6. And thou, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the princes of the Judah. For out of thee shall come a governor that shall rule my Israel. Let me stop there.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8.
Uh-huh.
Neno la Mungu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Mm-hmm. Now, you see, what verse is that?
That's verse 1 and 2.
Listen to what the Bible is referring to Jesus. The Bible calls him the King. Did you see that?
Yes.
So, number one, he is the king. Now remember, he's just born.
Sasa sikiliza jinsi ambavyo Biblia inamuita Yesu. Cha kwanza kabisa anaitwa mfalme. Na ametoka tu kuzaliwa lakini anaitwa tayari mfalme.
That tells you his destiny, his purpose is to be the king.
Kwa hiyo hicho inabidi kikuonyeshe sasa kwamba kile ambacho Yesu alizaliwa kufanya ni kuwa mfalme.
You go to verse number 6.
Ukienda mstari wa 6
Let's read.
tusome.
And thou, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the princes of Judah, for out of thee shall come a governor.
My Jesus.
Another title. Who?
A governor. Tukasome sasa mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, atakayewachunga watu wangu Israeli.
So we see the king and the governor.
Kwa hiyo unaona sasa Yesu ni mfalme na vile vile ni mtawala.
But he's just a baby.
Lakini kumbuka ni mtoto tu.
This tells you his purpose here on earth is to be the king and the governor.
Kwa hiyo hichi inabidi kikwambie kwamba Yesu alikuja hapa duniani ili awe mfalme na vile vile awe governor au mtawala.
These are just two of the many things Jesus came to be.
Hivi ni vitu viwili tu katika vitu vingi sana ambavyo Yesu alikuwa amekuja ili awe.
You know, he came to be the savior of the world.
Sasa wote tunajua kwamba alikuja ili awe mwokozi wa ulimwengu.
You know, he came to seek and save the lost.
Na tunajua kabisa kwamba alikuja kuwatafuta na kuwaokoa wale waliopotea.
He came to heal the brokenhearted.
Alikuja kuwaponya wale ambao mioyo yao imevunjika.
But remember, he was just a baby.
Lakini sasa kumbuka, alikuwa bado ni mtoto kabisa.
King Herod was troubled.
Mfalme Herode alihangaika sana.
You look at yourself, there are titles in heaven of who you're supposed to be here on earth.
Sasa wewe jiangalie mwenyewe, kuna majina fulani ambayo yako mbinguni ambayo wewe unatakiwa uitwe unapokuwa hapa duniani.
Unfortunately, you don't know yourself.
Sasa kinachosikitisha ni kwamba wewe hujifahamu wewe mwenyewe.
And many believers don't know who they came to be here on earth.
Na Wakristo wengi hawajui kwa nini wamekuja hapa duniani, au hata hawatambui ni kitu gani wanatakiwa kufanya wamekuja hapa duniani.
Because you don't know who you are, you end up involving yourself in things that destroy who you are supposed to be.
Sasa kwa sababu wewe hujifahamu wala hujitambui, unaishia kujiingiza kwenye vitu ambavyo vinaishia kukupoteza Na kukufanya usiwe kile ambacho umezaliwa kwacho.
Herod the king stands in the place of the devil.
Sasa mfalme Herode hapa anasimama katika nafasi ya shetani.
He went after Jesus.
Mfalme Herode alikwenda sasa akaanza kumfuatilia Yesu.
He lied. He said, go gather some information about Jesus and then come tell me so I can also go and worship him. You know, I want to go worship it. The devil's a liar.
Sasa akadanganya danganya, akaanza kuambia kwamba sasa jamani, nendeni mkatafute habari za kuhusu huyu mfalme Yesu aliyezaliwa, ili nami niende nikamwabudu. Shetani ni mshenzi.
Are you listening to me?
Na nisikiliza,
Every mind here?
akili zenu zote ziko hapa.
You have a destiny.
Wewe una kitu ambacho umeitiwa kwacho.
You have a divine purpose here on earth.
Wewe una kitu ambacho umeitiwa kwacho hapa duniani cha kimungu.
If you read the verses correctly, as soon as Herod the king heard of Jesus the king being born, he was troubled.
Sasa ukisoma hii mistari kwa makini utaona kwamba Mfalme Herode aliposikia tu mfalme Yesu amezaliwa, tayari akaanza kupata wasiwasi.
You are a spirit.
Wewe ni roho,
You live in a body.
unaishi kwenye mwili.
Before your body was made, you were in heaven as a spirit.
Kabla mwili wako haujatengenezwa ulikuwa mbinguni kama roho.
You were dispatched from heaven to earth for a purpose.
Sasa uliletwa kutoka mbinguni kuja hapa duniani kwa sababu maalum.
Here is a very, very bad thing. How many of us know your purpose here on earth?
Sasa hichi ndo kitu kibaya kabisa na kinasikitisha. Nani hapa anayejua sababu yake ya kuwepo hapa duniani?
Some of us, when it comes to school, whew, all A's. We're so serious about school.
Sasa wengine wetu ikifika tu mambo ya shule, ayayaya, tunafaulu kila kitu, tuko tumakini sana na mambo ya shule.
You think you came here, your purpose is to go to school.
Sasa wewe unajidanganya mwenyewe, unajiambia kwamba wewe ulizaliwa ili uende tu shule.
Some of us are so busy with our work.
Wengine wetu tunajihusisha sana, tunajishughulisha sana na kazi zetu.
We think we came to be workers.
Unafikiria kwamba ulizaliwa uje tu kufanya fanya kazi.
We fail to seek the Lord and find out the purpose of our lives.
Tunashindwa kumtafuta Mungu na kujua ni kitu gani, kwa nini tulizaliwa.
And the devil has stolen so much time of our lives.
Na shetani ameiba muda mwingi sana wa maisha yetu.
And this is what I want us to pray for this morning.
Sasa hiki ndo ninataka tukiombee asubuhi ya leo.
You need to pick up signals of the weapon the devil is using to destroy your purpose.
Sasa inabidi ukamate ile mionzi ya silaha ambazo shetani anatumia kukuteketeza wewe.
I said here earlier, Ukraine dispatched drones to Russia and the drones were able to hit and destroy Russia's planes.
Sasa nimesema hapa mwanzoni kwamba Ukraine walirusha ile mionzi ya anga, zile drones za anga zikaenda zikateketeza ndege za kijeshi za Urusi.
And I told you, the question was, where was the radar of Russia to detect those drones?
Na nikawauliza sasa, rada ya Russia ilikuwa wapi ili iweze kukamata ile mionzi na zile drones za Ukraine?
That tells you
Kile sasa kinakwambia
if your radar is not capable of detecting some drones, you're going to be destroyed.
hicho sasa inabidi kikwambie kwamba kama rada zako haziwezi kukamata ile mionzi fulani ya zile drones, then wewe utateketezwa.
The devil has dispatched some kind of drones in the name of demons to destroy your purpose.
Shetani ameachilia hizo drones katika majina ya mapepo ili kuteketeza wewe unachotakiwa kukifanya, na atakukamata, atakupata tu.
And he's going to get you. The only way he won't get you is if you have the right kind of radar, which is the Holy Ghost.
Namna moja tu ambayo shetani hataweza kuteketeza na kukupata na hizo drones zake ni kama wewe una rada moja tu ambayo ni Roho Mtakatifu.
The devil has been busy watching your kids as little, as younger as they are. He has been watching them. He begins to feel who they're supposed to be here on earth.
Sasa shetani naye ameanza kuangalia watoto wako wadogo hivyo hivyo walivyotoka wako wadogo kabisa, anawaangalia, anawachunguza wamezaliwa kwa kina nani hapa duniani.
I look at our girls in here. They look cute. It's a beautiful thing. You look cute.
Na waangalia mabinti zetu hapa ndani wanaonekana wako wazuri wazuri warembo, na ni kitu kizuri sana kuwa mabinti warembo.
I just don't know if you're very aware of the plans of the devil to destroy you. I don't know if you're aware of that.
Sasa sijui kama mabinti zetu wanajua ile mipango ya shetani sasa kuwateketeza, sijui kama wanajua.
Just as I said before, there you will never win a battle if you don't have the devices to pick up the signals of your enemy.
Sasa kama nilivyosema mwanzoni, hautakujaga kushinda vita kama hauna saini maalum za kuweza kukamata ile mipango ya shetani ya mwovu.
You have to be able to look at your baby, your son, your daughter, and begin to pick up some signals. You know, I think something's creeping inside of my son, my daughter. I think there's something happening with my son or my daughter.
Unatakiwa kuweza kumwangalia mtoto wako toka yuko mdogo, mtoto wako wa kiume au mtoto wako wa kike, na kusema kwamba nafikiri kuna kitu fulani kwa huyu mtoto. Unaanza kukagundua haraka haraka mapema.
Are you listening to me?
Na nisikiliza, my Lord.
So there was, going back to the scripture, there was so many noises of the birth of Jesus.
Sasa kurudi kwenye hili neno, kulikuwa kuna kelele nyingi sana kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
The wise men had taken their gift to go to Jesus, the baby.
Wale mamajusi walichukua zawadi zao kwenda kwa Yesu mtoto,
And there was all kind of news around of the birth of Jesus.
na kulikuwa na habari na taarifa kila mahali kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
I said, with all these noises of praise,
Sasa ninasema una kelele zote hizi za sifa,
you have to know how to pick up the signal of your enemy out of the noises of that kind.
lazima uweze kukamata ile saini ya adui yako katikati ya zile kelele kelele zote zinazoendelea,
Because you are adversary of the devil,
kwa sababu mshtaki wako shetani
like a roaring lion.
kama simba ngurumaye
He walks about
anatembea, anazunguka zunguka
intelligently,
kwa makini na kwa maarifa sana,
looking for an area
anatafuta tu sehemu fulani
in your life
katika maisha yako ambayo ni target kwake ili aweze kukumaliza.
as a target to destroy. I stand with one sentence I heard from a preacher.
Ninasimama na mstari mmoja, sentensi moja nilisikia kutoka kwa mchungaji mmoja.
He said, as soon as you sleep with your member as a pastor,
Alisema pale tu ukilala na msharika wako wewe kama mchungaji,
you can't lead her anymore.
huwezi kumuongoza tena.
You cannot pastor her anymore.
Huwezi kuwa mchungaji wa huyo mwanamke tena.
And the devil is not just targeting pastors. He targets everybody.
Sasa shetani hawafuatilii tu mapasta au wachungaji, anamfuatilia kila mtu.
He knows if he puts something in your life,
Anajua kwamba akiweka tu kitu fulani kwenye maisha yako,
something he knows is going to be a burden for you to serve the Lord.
kile kitu ambacho anajua kwamba itakuwa ni kazi sana kwako na itakuwa mzigo kwako kumtumikia Mungu.
And I've told you, the devil is the top. Nobody can do what him. He's the top patient person, if he's a person. He's a spirit, by the way.
Sasa na nimewaambia, nimeshawafundisha kwamba shetani ni nambari moja katika uvumilivu.
If you talk about patience,
Unaongelea swala la uvumilivu,
he is the best.
shetani anauweza na anauweza vizuri sana.
He can bring something terrible dressed in a beautiful, beautiful clothing.
Anaweza akaleta kitu kibaya sana, lakini amekivalisha vizuri kabisa.
The clothing is made to stay nice for 20 years
Na kile kitu, lile vazi linatakiwa liwe limekaa vizuri kwa miaka 20
before the real evil comes out of that.
kabla ya ule uovu na ule ubaya sasa haujatoka mule ndani.
So the devil can bring a woman dressed nicely, speaking in tongues, but it's the devil, and she's going to look good and stay in your life for 20 years before she takes you down.
Sasa shetani anaweza akaleta mwanamke mzuri ambaye anaongea, ananena kwa lugha na yuko mzuri kabisa, na atakaa nawe kwa miaka 20 kabla hajakuteketeza.
So is a wife. So is a husband.
Na vile vile kwa mume pia, sio mke tu.
He can bring a husband in your life.
Anaweza akaleta mume ndani ya maisha yako.
And you pay attention to the praises of the man.
Wewe umekaa tu unaangalia sifa za wanadamu,
You're not picking up the signals.
hukamati sasa zile ishara zenyewe zile.
That man is a drone.
Yule mwanaume sasa ni drone.
That man is a drone.
Yule mwanaume ni drone.
It's a drone made to destroy you over 20 years.
Ni drone ambayo imetumwa ili kukuteketeza wewe baada ya miaka 20. My Lord. Hey.
You can get a very profitable, powerful, good business contract.
Unaweza ukapata contract ya biashara nzuri sana na yenye faida sana.
And you can even skip coming to church so you can go sign that contract.
Sasa unaweza hata ukaacha kuja kanisani ili uende ukasaini huo mkataba wa hiyo biashara.
Not knowing that that is not a contract, it's the drone from the devil.
Sasa bila hata wewe mwenyewe kugundua kwamba ule mkataba ni kasilaha fulani kashetani kanatumwa sasa.
I don't want to say too much. I just want to say, let's pray for Elon Musk. That's all I can say.
Sasa mimi sitaki kusema vingi, lakini ninachosema tuombe sasa, tuombe sana kwa ajili ya huyu Elon Musk.
And let's pray for our president.
Na tumuombee sana rais wetu.
All I'm trying to tell you,
Kitu ninachotaka kuwaambia jamani,
don't wait for somebody to pray for you.
usisubiri mtu akuombee wewe.
Pray for yourself that the devil will not bring a drone dressed in a Land Cruiser or dressed in a Lexus. It's a drone, but it's Lexus. Oh, I want Lexus. I want BMW. I want Mercedes. It's a drone. It's just a drone.
Sasa nataka ujiombee wewe mwenyewe kwamba shetani asije akaleta silaha fulani au drone fulani ambayo iko kama gari nzuri la kifahari kama Lexus au Mercedes au BMW, lakini ni silaha ya kukuteketeza.
Look at your neighbor. Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Say,
All right now. Jesus.
We're going to pray now.
Sasa tunakwenda kuomba.
I said over and over, pray for yourself.
Nimesema tena na tena na narudia tena, ujue kujiombea mwenyewe.
I want you to pray for yourself now as we go to pray.
Sasa ninataka ujiombee wewe mwenyewe sasa hivi tunapokwenda kuomba.
You need the Holy Ghost.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
You need the Holy Ghost.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
He's the only one. Don't be laughing here. I'm very serious.
Roho Mtakatifu peke yake. Usicheke sasa hapa.
You don't know the battles that are in front, ahead of you. You don't know.
Hujui ni vita gani iko mbele yako, hujui.
You're going to remember this day and what I just said.
Utakumbuka hii siku ya leo na hichi nilichokisema.
Let's pray that the Holy Ghost will be so full in us that we're able to detect drones that come in a nice form.
Tuombe kwamba Roho Mtakatifu ajazwe sana ndani yetu kiasi kwamba tuweze kugundua kirahisi kabisa masilaha au madroni yanayotumwa na shetani.
Everybody stand, everybody stand, everybody stand.
Sasa nataka kila mmoja wenu asimame.
In the name of Jesus. I want you to pray for yourself.
Hallelujah.
There's a battle for you.
Nataka ujiombee wewe mwenyewe, kuna vita juu yako.
The prince of air is monitoring you.
Yule mfalme wa anga anakutizama na kufuatilia sasa.
He's monitoring your children.
Anaangalia na watoto wako.
He wants to destroy you and your children.
Anataka kuteketeza wewe na watoto wako.
We got to be able to pick up the signals of his weapons
Lazima, lazima, lazima tukamate zile ishara mbalimbali za vifaa vyake
and be able to destroy those weapons.
na kuweza kuteketeza hizo silaha zake katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Begin to pray for yourself in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, Mwokozi wa maisha yetu, tusaidie tena asubuhi ya leo Bwana.
Father, we come before you in the mighty name of Jesus. Nobody else but you, King of glory.
Wewe ni Mungu uliye hai, wewe peke yako
In the name of Jesus, you are the I am that I am. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Nobody else but you, King of glory.
Baba yangu,
Father, we thank you for life today. We need you, Lord. We need you, Lord. Fill us with your Holy Spirit. Fill us with your Holy Spirit. In the name of Jesus. Fill us with your Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. Fill us with your Holy Spirit. In the name of Jesus. We need you, Lord. We need you, Lord.
Tusaidie tena asubuhi ya leo, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji Mwokozi.
We need you, Lord. There are drones of the devil out there. Satan the devil has dispatched some drones to destroy our lives. But we come before you, Lord God. We ask you to give us the Holy Spirit, Lord God. Give us the Holy Spirit, Lord God. It is the Holy Spirit that is able to detect every drone from the devil.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. We need you like never before. Oh Lord God of mercy and grace, it is of the Lord's mercies we are not consumed. It is of the Lord's mercies we are not consumed, because your compassion fails not.
In the name of Jesus, by the blood of the Lamb, in the name of Jesus, we bow down before you.
Your compassion fails not. They are new every morning. Great is thy faithfulness, Lord.
Lebo Shataya, Mandorobo Korababasheke, Yendorobo Korababaseke, Mandorobo Manderebe Kosaya, King of glory, strong and mighty, mighty battle.
We need you. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, Yekorobo Kotabayo,
Fight for us, Lord. Help us, Lord. We pray for the president of this country. We pray for President Trump. We pray for Trump. Give him wisdom. Give him wisdom.
In the name of Jesus, Yekotorobo, Sheterebe Koramataya, Andelebe Korababa, Rikorobo Kotaya, Yandorobo Korababa, Seketerebe Koyando, Yeketerebe Koraba, Yandorobo Korababa, Rikondorobo Yeketerebe Korabase, Mandorobosha, Yeketerebe Korababa, Yandorobo Manderebe, Yeketerebe Korababa, in the name of Jesus, Yeketerebo Sabaya, Yedebe Korababosha.
Keep him. Give him wisdom. Help him, Lord God. We pray for everybody in his administration. Remember them in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We pray for the church, Lord. We pray for the church. We pray for the church. We pray for our sons and daughters. We pray for our sons and daughters in the name of Jesus. Lord, we ask you to protect our sons and daughters. Protect our sons and daughters in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
We love you, Lord God. Clap your hands. Come on, clap your hands as you pray. Clap your hands as you pray. Clap your hands as you pray. In the name of Jesus, fill us with your Holy Spirit, Lord God. Protect us from demonic drones. Protect us from demonic drones. Protect us from demonic drones. In the name of Jesus, every evil spirit, every evil spirit, every witchcraft sent to us, we destroy it. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Every witchcraft spirit sent to us, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we intervene, Lord. We ask you to intervene. We ask you to intervene. Destroy every weapon of the devil. Katika jina la Yesu. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. Come on, clap your hands. As you pray, clap your hands. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus, protect us. We cover ourselves with the blood of Jesus. We cover ourselves with the blood of Jesus. We cover ourselves with the blood of Jesus. In the name of Jesus.
Oh,
Oh my Savior, my Jesus, my Lord, oh, nisaidie tena Mfalme.
Hallelujah.
Ina masina na yantori na bosi. Orabashaya na mando. Katika jina la Yesu. Nanaya na masina na tori ya mosa ya na ma. Yesu nisaidie.
Yes, Lord.
Yesu nisaidie na masina na ya mosha ya na ma.
Yes, Lord.
Yesu nisaidie baba ya mokora mama tori ya mosa.
Yes, Lord.
Yesu nisaidie baba tori ya mosa ya na mando.
Hey, hallelujah.
Yesu nisaidie mfalme sina ya rama.
Hallelujah.
Yesu mama.
Hallelujah. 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 Come on, sing. Everybody, raise up your voice and sing. Hallelujah. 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 Come on, sing. Come on, sing. Hallelujah. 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 I'm going to invite Pastor Nnunu